Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Unajua, baada ya penzi la Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika, basi watu wengi sana wamekuwa wakimnyooshea kidole Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, labda kuwa chanzo cha penzi lao wawili hao kuweza kuvunjika. Na ikumbuke wazi kuna kipindi ambacho dada wa taifa Mange Kimambi aliamua kumlipua Mama Dangote na kufunguka kuwa Mama Dangote amekuwa ni mama ambaye hapendi wakwe zake, yani anachagua sana wanawake tofauti na kumsikiliza mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia Mange aliamua kusema kuwa Mama Dangote pamoja na Zuchu ni watu ambao hawapendani na wana ugomvi mzito, na kipindi ambacho Zuchu alikuwa akiishi kwa msanii Diamond Platnumz, basi Mama Dangote alikuwa akimuonyesha chuki yake waziwazi, yani anamchukia huku anamuonyesha, na mpaka Zuchu kupelekea sababu ya kushindwa kuishi na msanii Diamond nyumba moja na kuamua kwenda kupanga kivyake. Sasa kubwa zaidi siku ya leo msanii Zuchu ameamua kuanika wazi ukweli wote ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni sababu ipi iliyopendekea yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz kuweza kutengana. Zuchu amefunguka wazi na kuweza kuwahitaji mashabiki zake kwanza waweze kutulia, lakini pia ukweli ambao anauanika siku ya leo ni ukweli kabisa na wala sio anahisi wala nini. Na Zuchu amefunguka na kusema kuwa Mama Dangote amekuwa ndiyo chanzo cha penzi lake pamoja na msanii Diamond kuweza kuvunjika, kwani amekuwa ni mama ambaye anaongea mambo mengi sana na mtoto wake Diamond kuhusiana na mwanadada Zuchu. Lakini pia ikumbukwe wazi Mama Dangote siku ya kuzaliwa ya msanii Diamond Platnumz aliweza kutoa masharti mengi sana mwanamke ambaye anamuhitaji yeye. Kwanza kabisa alihitaji mwanamke ambaye anajistiri kimavazi lakini pia alihitaji mwanamke ambaye anaswali au anafanya ibada na mwanamke ambaye ana maadili, yani amefunzwa kwao. Sasa maswali mengi sana yaliibuka kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Mama Dangote kuandika sifa za mkwe ambaye alikuwa akimuhitaji, na Zuchu aliumia sana baada ya kusikia hizo sifa, kwa sababu hakuna sifa hata moja ambayo Zuchu hanayo, kwa sababu tunafahamu Zuchu ni msanii wa Bongo Flava, na hivyo basi kazi yake ya sanaa ya muziki basi sidhani kama kuna jambo ambalo angeweza kulifanya labda la kujistiri au kufanya ibada. Muda mwingi sana wanakuwa busy na mitandao, lakini pia kufanya kazi za muziki muda mwingi wanakuwa studio. Sasa baada ya swala lile likaweza kututhibitishia wazi kuwa kuna ugomvi mkubwa kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu kwa sababu Mama Dangote aliongea maneno yale kama vile mafumbo tu, na huku anajua msanii Diamond pamoja na Zuchu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na yeye akaamua kuongea maneno kama yale. Sasa ikampelekea Zuchu kuumia sana, lakini siku ya leo msanii Zuchu ameamua kuvujisha voice note ambazo zikisikika Mama Dangote akiwa amemtumia msanii Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wake na kuhitaji Diamond aachane kabisa na Zuchu, kwa sababu unaambiwa Zuchu mpaka ametangaza kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa ameachana na msanii Diamond Platnumz. Basi ni Diamond alimfuata moja kwa moja na kumwambia wanahitajika kuachana, na hakuna sababu yoyote iliyopelekea wawili hao kuweza kuvunja penzi lao. Sasa Zuchu alichokishangaa ni msanii Diamond amekuja moja kwa moja na kumwambia bwana Zuhura, naomba tuachane. Kwa sababu gani? Hakuna sababu. Sasa siku ya leo Zuchu ameamua kuvujisha voice note hizo kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ukienda Snapchat ukiandika Zuchu basi utakuta hizo voice note Zuchu ameweza kuziachilia, na hizo voice note zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali ikiwemo ukurasa wa Instagram. Sasa hizo voice note zilikuwa zikisikika Mama Dangote akiwa anamwambia msanii Diamond Platnumz kuwa anataka aoe mwaka huo unaokuja 2025, lakini hamtaki Zuchu, yani hataki mwanamke ambaye Diamond atamuoa basi awe Zuchu. Sasa voice note hiyo ilimuuma sana msanii Zuchu, kwani kipindi chote ambacho ameishi na msanii Diamond Platnumz hakuna kitu chochote kibaya ambacho aliwahi kumfanyia, labda Mpaka kupelekea mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote kumchukia kiasi kile. Na voice note ya pili ilikuwa ikieleza kuwa Mama Dangote akimwambia msanii Diamond, ninahitaji mwanamke ambaye utamuoa basi awe moja kati ya wanawake wale wawili ambao umezaa nao. Mwanamke wa kwanza tunayemjua ambaye amezaa na msanii Diamond Platnumz basi ni Zari the Boss Lady. Lakini pia wa pili ni Tanasha Donna. Sasa Mama Dangote katika voice note ya pili amehitaji mtoto wake aweze kumuoa au kuoa mwanamke ambaye amezaa naye. Msanii Diamond Platnumz tunafahamu mzazi mwenzie wa kwanza ni Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini mzazi mwenzie wa pili ni Tanasha Donna ambaye amezaa naye mtoto mmoja ambaye ni Nasibu Junior. Sasa Mama Dangote ameweza kuangalia wanawake hao wawili, Zari pamoja na Tanasha Donna. Amemuomba msanii Diamond kuwa katika wanawake hao wawili achague mmoja ili mradi aweze kuombana naye msamaha wakarudiana, na ndiye anayehitaji aweze kumuoa kwa mwaka huo unaokuja 2025. Lakini voice note ya mwisho, maana voice note zilikuwa tatu, na voice note ya mwisho ambayo ilikuwa ikimsikika Mama Dangote akiwa anamwambia msanii Diamond Platnumz afanye haraka kuweza kuoa ndani ya mwaka huo 2025 kwa sababu anatamani sana kuweza kuhudhuria harusi ya mtoto wake ambaye ni Diamond, lakini pia kufurahia pamoja na wajukuu zake. Sasa hiyo voice ya noti ya tatu ilikuwa ikielezea ni namna gani Mama Dangote ana shauku kubwa kuona msanii Diamond Platnumz anaoa kwa wakati, na ndani ya mwaka 2025 unayokuja basi anatamani sana kumuona mtoto wake akiwa na furaha kwenye ndoa, lakini pia akiwa ametulia. Lakini wanawake aliyowapendekeza ndio hao wawili, Zari pamoja na Tanasha Donna. Sasa unafikiri msanii Diamond ataweza kumchagua nani kati ya Zari pamoja na Tanasha Donna? Na hizo ndio voice note ambazo zimeweza kuvuja siku ya leo, na msanii Zuchu kwa huzuni kubwa na kwa majonzi mazito ameweza kuposti voice note hizo kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kumwanika wazi Mama Dangote kuwa chanzo cha yeye pamoja na msanii Diamond penzi lao kuweza kuvunjika. Lakini pia ikumbukwe wazi msanii Diamond pamoja na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wanapendana sana na wana mapenzi ya mazito sana, lakini msanii Diamond mama yake anaposema swala lake basi hawezi kumkatalia kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamsikiliza sana mama yake Mama Dangote, na endapo mama yake atakataa jambo basi yeye hawezi kulikubali hata mara moja. Na ndiyo maana mama aliposema kuwa anahitaji wa mwanamke huyu na huyu ndiyo umuoe, basi Diamond hakuwa na hiana, akaamua kupendekeza swala lake la kuachana kabisa na msanii Zuchu. Hilo ni swala kubwa ambalo siku ya leo Zuchu ameamua kuliposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kumwanika wazi Mama Dangote kuwa chanzo cha penzi lake la msanii Diamond Platnumz kuweza kuvunjika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.